Bwana mtangazaji, mimi kwa majina naitwa Ambrose Chacha Mwita, ni mwenyekiti wa parukia ya Nyamwaga. Basi tuingie tuzame moja kwa moja kwenye neno la msubi. Msubi ni mtu ambaye amefikia umri kwanza wa kuwa na wajukuu. Huyo ndiye huaga anaingia kwenye tendo hilo la subo. Na msubi na subo, msubi ni jina la mtu mwenyewe kwamba huyu tayari ameshakuwa msubi, lakini sherehe ile inaitwa isubo. Na maana ya msubi ni mtu ambaye hana deni na mtu, mtu ambaye hana makuu na mtu, kwa maana kwamba mtu mtakatifu, au tukirejea kwamba ni mtu ambaye amefika umri wa kwenda kuhiji, kama ilivyo mila na desturi ya wale ambaye wanahiji, kwamba ambaye hana deni na mtu ndiye anaenda kuhiji. Na ili uwe na subo hautakiwi kuwa na deni na mtu, hutakiwi kudaiwa kule ulikooa. Ndiye maana ya kitu isubo. Na
Mnamfanyia mwashamu baba askofu ambaye ni padri na ni askofu. Hii ina maana gani? Na yeye sio kwamba ameoa kama ulivyotueleza kwamba hii inakwenda kwa muoaji, lakini huyu hajaoa. Hii ina maana gani kwetu sisi waamini?
Sisi kwetu sisi waamini tumeona tendo kubwa la kuweza kumtunukia baba askofu ni kumweka kuwa msubi wa koo yetu, maana msubi yule ni mtu anayeongoza. Tukirejea kiimani, ni mtu ambaye anaweza kuongoza hata watu watakatifu, na huyo mtu ambaye hawezi kukiuka, hasemi uongo, hawezi kusema uongo. Na lakini vile vile siwezi kusema kwamba mheshimiwa baba askofu haoi, kulingana na mila na desturi ya Kikristo, tayari yeye ni kama ni muoaji, kwa sababu ana watu anayewaongoza wanandoa wengi, na tunamwamini yeye kwenye tukio kama hilo.
Tukio kama hilo huwa linaambatana na sherehe za aina gani hasa?
Hilo ni kwa kweli ni kwamba ni sherehe yenyewe ambayo inajitegemea, inaitwa Isubo. Na hiyo Isubo tunatengeneza pombe za kienyeji, kwa maana kwamba pombe ya mkenge, tunachinja ng'ombe, watu wanakuja wanakula, watu wanakuja na ng'ombe, vijana, marafiki wanakuja ng'ombe na mbuzi. Nadhani hata siku ya kesho utaona mbuzi, watu wataleta ng'ombe ili kuweza kumzawadia Mheshimiwa Baba Askofu, kama ilivyo mila na desturi ya kwetu ya Isubo. Na sharti huyo mtu awa amevuka miaka 60 na kuendelea, na awe na wajukuu, awe na umri wa kuwa na wajukuu, vile vile awe na vijana wa kumsaidia kufanya hiyo sherehe. Hiyo sherehe si kwamba ni yeye mwenyewe anaifanya, bali anafanywa na vijana wake. Na kama wewe ni maskini huwezi kufanya hiyo Isubo,
Kwa nini maskini hawezi kufanya hiyo isubu?
hataweza kufanya kwa sababu inahitaji chakula kingi kinacholiwa na jamii kutoka sehemu mbalimbali, ng'ombe, mbuzi na hata na chakula kingine. Kwa hiyo hawezi akafanya ambaye hana watu na ambaye hana utajiri wa aina fulani.
Kwa hiyo msubo ni neno la heshima analotunikiwa mtu ambaye hana deni na wala hana makuu na mtu katika jamii.
Ndio.
Unawaambia nini waamini wetu na wapenzi watazamaji watakaoendelea kufuatilia tukio hili la Baba Askofu kuwekwa kuwa msubo?
Hili kwa jamii yetu wanaijua, isipokuwa kwa wale wageni ambao watakuwa wamekuja, basi wataona inavyofanywa, lakini naweza nikawaambia wakihitaji zaidi wanaweza kuja kutembelea siku moja, maana tunao wasubi halisi, nao watawaeleza maana ya msubi, na hata kesho hiyo msubi mwenyewe atakuwepo hapa na ataweza kuelezea atakayekuwa na shida ya kuulizia. Basi na hivyo, ndugu mtangazaji, kwa siku ya kesho atakuwepo msubi ambaye atakuja kumsimika huyu msubi mwenzake. Na ukitaka uelewe ni hii nyangi ya msubi inaweza ikafanana na nyangi ya Kusimika hata mapadri, lazima aje askofu kuwasimika au askofu mkuu kusimika maaskofu wengine kuwa aidha kwenye daraja mbalimbali. Basi na hii huaga tunaifananisha na kitu kama hicho. Na kuanzia mwaka wa 58 au ndio mwaka 58 mpaka miaka ya 60, hii subu ilikuwa wanaisuba kienyeji, lakini kuanzia mwaka wa 61 ilianza kuingia rasmi hata kanisani. Padri wa aliyekuwepo huko akiitwa Father Hayes, na yeye aliweza kuingia, ndiye alikuwa akiwasimika wasubi wa kanda hii. Kwa hiyo moja kwa moja hicho ni kitu ambacho kilionekana ni kizuri, hakikuwa na maneno ya makando kando ya pembeni.
Na je, hilo tukio ni moja ya tukio linalohamasisha uwepo wa amani katika jamii?
Ndio.
Kivipi?
Huyo msubi akisha kataa neno, watu wa koo hiyo lazima watii kwamba msubi ameongea nini. Kwa hiyo huwaga akikataa fujo, na hakuna mtu mkuu anayehamasisha amani mbaya. Huwaga anahamasisha amani nzuri, watu kuwa na amani sehemu ambayo ilikaa au familia fulani, hiyo wanaiheshimu kwa sababu ina wasubi.
Kwa hiyo kwa tendo hilo, tukio hilo linamfaa Mhashamu Baba Askofu kwa sababu ni mmoja wa viongozi ambaye anatuongoza na anapotoa tamko juu yetu sisi waamini tunapaswa kufuata pasipokuwa na shaka.
Ndio. Nyonya pombe hiyo imewekwa kwenye sehemu kitu kinaitwa ekeganja. Sasa hii ndio wazee wanatumia kunyonya, lakini vile vile yule msubi atakuja akabidhiwa na msubi mwingine mkenge kama huu, ishara kwamba amekamilika, ambao utakuwa umechomekwa kwenye fimbo ya wasubi. Kwa hiyo siku ya kesho utakuja ufike uone anavyosimikwa.
Naitwa Lenia Nicholas Nyikwabe. Sasa tumemwandalia Baba Askofu sherehe kubwa sana, hata tukiona tumeweka na pombe ya mkenge. Sasa kwa hivyo kinachotumika hapa, haya yanachukua muda mrefu, kama machuma matatu tunachukua ulezi, tunaenda tunausaga, alafu tunaweka ile tena kwenye sufuria linaendelea kukolea. Baadaye ndio tena tunaweka kwenye kitu fulani tunakaanga ule ulezi. Baadaye ndio inakuja kutokea pamoja na kimera tena tunatengeneza. Sasa tunakuja kutokea tunaweka kwenye nani. Sasa unaona huu ni mtungi, pombe yenyewe ndio hiyo. Naona pombe yenyewe ndio hiyo, na humu tena hivyo hivyo. Sasa hapo itamalisha usiku tatu, ndio itakuja itumike sasa kesho.
Kwa hiyo kufikia kesho itakuwa imekamilisha siku tatu
Itakuwa inakamilika siku tatu
ambayo tayari itakuwa tayari kwa kutumika.
Sasa ndio wazee watakuja wawekewe, sasa waanze kunywa na mkenge huyu baba aliyokuonyesha.
Msubi ni mzee ambaye anafanya harusi yake ya mwisho kwa kabila la Wakurya, na baada ya hapo anapewa zawadi nyingi zikiwepo ng'ombe na zawadi nyingine kadhalika kadhalika, kwa kuhitimisha na umri huo akifanya kama jubilei. Sasa Kiswahili cha leo ni jubilei, lakini kwa hakika ni sherehe ambayo ndio inahitimisha uzee wake.